Kinipiga na fimbo ya uchawi, Mungu atakupiga na fimbo ya moto. Kinipiga na fimbo ya uchawi, Mungu atakupiga na fimbo ya moto. Kinipiga na fimbo ya uchawi, Mungu atakupiga na fimbo ya moto. Kinipiga na fimbo ya uchawi, Mungu atakupiga na fimbo ya moto. Kinipiga na fimbo ya uchawi, Mungu atakupiga na fimbo ya moto. Kinipiga na fimbo ya uchawi, Mungu atakupiga na fimbo ya moto. Walitega mitego mikali kwangu mimi, lengo lao mimi niangamie. Mungu wangu nasema asante kwa matendo yako ulionitendea. Umepigana na maadui zangu walionisonga na kunitaka mimi nife. Mungu wangu umepigana na watesi wangu. Baba, nimeuona wema wako kwangu we. Umepigana na maadui zangu we. Baba, nimeuona huo ushindi wako. Ninasema asante kwa upendo wako, ninasema asante Baba, ninasema asante kwa matendo yako, ninasema asante Yesu we, ninasema asante kwa ushindi wako, ninasema asante Yesu we. Pigana, pigana, pigana nao, pigana nao Baba, pigana, pigana, pigana nao, pigana na maadui zangu, pigana, pigana, pigana nao, pigana nao Baba, pigana, pigana, pigana nao, pigana na watesi Baba, pigana, pigana, pigana nao.
Huyo ni Joseph Ruben kwenye Big Time.
Okay.
Na leo tuko ndani ya nyumba na Joseph Ruben.
Okay.
Akija kutambulisha nyimbo yake tena nyingine mpya. Tofauti na hii ambayo ilikuwa inapiga hapo mwanzo mpaka mwisho. Nadhani umesikiliza makeke yaliyomo yamo. Kama nani msanii gani yule nani wao wanasema unafanana naye?
Sifaeli.
Sifaeli. Mwanangu mpaka sauti mnafanana naye, mpaka muonekano mnafanana naye.
Kwa matendo yako.
Moja kati ya ngoma ambayo nimeisikiliza ya Joseph, yes. Anaitwa Joseph.
Joseph Ruben.
Kwanza kabla yote, habari yako Joseph?
Nzuri sana.
Karibu sana ndani ya studio za Pinah SMTV. Kama ilivyo ada, tuko live kupitia Pinah SMTV. Cha muhimu ni kuzingatia tu kuweza kusubscribe channel yetu. Ukiandika Pinah SMTV utaweza kupata nyimbo nzuri kabisa kutoka kwake Joseph. Lakini moja kwa moja awali tumesikiliza ngoma ya Joseph inaitwa Pigana na Maadui. Iko hivyo eh? Wanakwambia maadui wote ambao watu ni wabaya kwenye maisha yako, anakwambia mwachie Mungu apigane nao.
Unajua siku zote Mungu anapigana na maadui wetu, maadui zetu.
Yes. Okay.
Sogeza mic.
Maana kwa sababu anasema yeye ni adui kwa maadui zetu na yeye ni mtesi wa watesi wetu.
Okay. Yeye ni mtesi wa watesi wetu.
Wa watesi wetu.
Alafu yeye ndo anapigana maadui zetu.
Anapigana na maadui zetu.
Kwa hiyo sisi binadamu hatupaswi kupigana na maadui, tunamwachia nani? Tunamwachia Mungu.
Tunamwachia Mungu. Maana ndio maana anasema vita vyetu sio vya damu na nyama, bali vita vyetu ni vya kiroho.
Yes. Yes.
Na ndio hiyo, ndivyo ilivyo.
Asante sana. Ngoma yako mpya umekuja kuitambulisha siku ya leo, na kama ilivyo ada msikilizaji wetu, kupitia YouTube channel yetu, nenda sehemu ya comment, andika kutokana na ngoma uliyosikia hewani hapo ya kwake Ruben. Je, yuko vipi? Ameipiga vizuri? Eh? Ameupiga mwingi eh? Sana eh?
Sana, sana, sana.
Sasa sijajua msikilizaji na mtazamaji anaiona vipi ngoma ya Ruben kwa siku ya leo.
Ni yani mimi hii nyimbo kiukweli muda mwingi sana huwa inanibariki. Nikiwa nyumbani asubuhi najiandaa kabla sijaenda kazini, huwa napenda sana kuisikiliza.
Yes. Okay.
Unaona? Alafu pia kikubwa zaidi video nilifanya mimi mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo huwa najivunia vitu vingi sana kwenye hii nyimbo.
Kwa kiufupi ndani ya studio tuko na director wa nyimbo hii.
Moja kwa moja bila tatizo.
Asante sana. Ruben, naamini unapokuwa unatunga ngoma kuna kitu unakuwa nacho kwenye mawazo yako. Kwa maana zile unatunga ngoma kutokana na feeling ya siku hiyo. Je, ulikuwa na kitu gani kwenye akili mpaka ukatunga ngoma hii? Ama ni kipi kilikuwa na tukio lipi lilipata mpaka ukaona kwamba Mwenyezi Mungu apigane nao maadui kutokana na tukio lako?
Ni story ndefu sana, kwa sababu nilivyoingia kuimba hii nyimbo sikukaa mimi kuandika.
Okay. Okay.
Sogeza mic.
Unaona?
Okay.
Sikukaa kuandika.
Yes.
Bali tu ilinijia katika ndoto. Nilipitia majaribu.
Okay.
Wakati nilipougua, maadui zangu wakaanza kuhesabu siku za kufa kwangu mimi.
Yes.
Lakini baada ya hapo Mungu akanionyesha.
Yes.
Nilivyoumia nikaletewa maono na Mungu akaniambia usiende hospitalini, utachomwa sindano ya kufa.
Okay. Ndio.
Lakini baada ya hapo nikaona maadui zangu wale walikuwa wakinifuatilia wakipambanishwa na malaika, nashindwa kuelewa.
Ndio.
Kumbe ni ndani ya ndoto.
Ni ndani ya ndoto muda huo. Yes.
Unaona? Kumbe nikaamini kumbe Mungu anapigana na maadui zangu.
Mm.
Na ndipo nikaletewa hiyo nyimbo.
Okay.
Nikasema asante Mungu kwa kunipa hii ujumbe kuweza nitakuimbia. Na hii nyimbo lazima nijitahidi.
Yes.
Na alafu baada ya hapo nilipokuwa natembea nachechemea mguu.
Ndio.
Tulikuwa na mke wangu. Sasa nilikuwa na upinzani kwanza na Mungu. Ile ndoto nilioonyeshwa maono, mbona ninashindwa kuelewa, yanakatalia kichwani mwangu.
Yes. Mm.
Nipo njiani natembea tuko na mke wangu.
Ndio.
Baada ya hapo nikaletewa hii nyimbo. Mimi ni mtesi wa watesi wako.
Ndio.
Mimi ni adui wa maadui zako.
Zako. Ndio.
Sasa na baada ya hapo nikaambiwa imba hii nyimbo. Ndio nikaimba hii.
Jose, nikuulize swali. Wewe asili yako, unajua nimeishi muda mrefu kidogo na wewe, lakini sijawahi jua asili yako ni Mkuria au kabila gani.
Ndio.
In short wewe yani nchi ya Tanzania unaitembelea sana sana, nishashindwa kujua wewe ni kabila gani.
Umeuliza swali zuri.
Mm.
Kiuhalisia mimi ni Mkuria.
Mm.
Lakini wengi sana wanakataaga mimi sio Mkuria.
Eh.
Uhalisia kabisa mimi Mkuria, lakini nimetembea sana sehemu nyingi. Nimekaa Tarakea Day, wilaya Rombo, Kilimanjaro, Moshi.
Ndio.
Mm.
Yes. Na nimekaa Kenya sana, Kisumu, Migori, kwenda Kisii, Awendo, Naivasha yote Nairobi nimekaa.
Mm. Eh. Watu wanatamani kujua ulianzaje kwenye muziki.
Yaani ulijikuta tu automatically ama kipaji kiko kwenye familia ama umeishi sana mazingira ya kanisani?
Mm. Mm.
Yeah.
Na mpaka sasa hivi una muda gani?
Mimi hapa nilipo sijajifundisha kanisani.
Mm.
Mimi hapa nilipo wazazi wangu ni watu wa dini.
Mm.
Lakini na sikujua kama nitakuja kuwa mwimbaji wa gospel kwa sababu mimi awali nilipokuwa niko Arusha nilikuwa naimba nyimbo za Bongo Flava.
Mm.
Unaona?
Mm.
Baada ya kuimba nyimbo za Bongo Flava nilimsindikiza ndugu yangu kwenda kanisani. Nilipofika pale kanisani nilimfikisha mlangoni.
Mm.
Baada ya kumfikisha mlangoni nikarudi. Unaona? Baada ya kurudi nilipofika nyumbani, ile nimefika nyumbani ile jioni,
Mm.
bana niliugua.
Eh?
Niliugua sana. Baada ya kuugua nikasema Mungu, naomba uniponye. Baada hapo ndio kuokoka kwangu.
Mm.
Nikajikuta nimeacha na mambo yale ya kidunia, nimeokoka, nikaanza kumtumikia Mungu.
Yeah, amina.
Na kuanzia 2017,
2017.
2017 ndio nimeokoka.
Mm. Vipi mafanikio ya mialiko kwenye makongamano ya matamasha ya madhehebu? Kwa mfano juzi kulikuwa kuna mkutano wa Injili wa muungano wa madhehebu kwa
Mkutano wa Injili.
Ndio.
hapa Tarime.
Ndio.
Vipi pale mwaliko au tofauti na huo wa juzi? Mialiko vipi ulipata?
Mialiko huwa mara nyingi napata, sio kwa sipati, napata tena vizuri sana.
Mm. Eh,
Nakuta napata mialiko kutoka hata kwenda Bukoba, Kahama, sehemu tofauti tofauti.
eh, eh. Mm. Ndani na nje ya Tanzania.
Ndio.
Maana najua siku moja umeniambia bwana naenda Somalia. Nikasema wapi je Somalia?
Ndio hivyo, kwa sababu kama Mungu amekuchagua kumtumikia hakuna kitakachoweza kushindikana.
Eh. Mm. Mm.
Maana kwa sababu akisha kuwepo pamoja na wewe lazima akuongoze katika njia zake.
Mm. Sawa sawa.
Unaona?
Mm.
Maana Mungu hawezi akakupa kazi, Mungu hawezi akakuita kukupa kazi ya kufanya.
Mm.
Yes.
Okay. Unatuambia vipi kwenye nyimbo yetu ambayo umetupatia leo hii? Kulikoni, nini kinachoenda kutokea?
Kiujumla nizungumze kwa mtazamaji anayenitazama na anayenisikiliza.
Mm. Mm.
Hii nyimbo ina ujumbe mzuri, maana kwa sababu matatizo yasitufanye sisi tukaweza kumwacha Mungu.
Eh.
Imagine hata kama ningelipitia yale majaribu niliyokuwa nayo awali yakanifanya mimi nikamwacha Mungu, nisingefika hatua hii niliyopo.
Mm. Sawa sawa.
Unaona? Lakini Mungu kwa pale unapopitia majaribu ndipo Mungu anaposimama pamoja na wewe ukiwa unamuita.
Mm. Mm. Mm.
Hata Shadrach, Abednego, Meshaki walipoenda kutaka kumwinamia mfalme walikataa.
Mm. Mm.
Hatuwezi kumwinamia mwanadamu, tuliye naye atatutetea, si ndio?
Yeah, ndio.
Na hata Daniel alipotupwa katika tanuru la moto, kwenye tundu la simba, unaona Mungu alimtetea. Na yoyote, kuna mtu anaweza kupitia magumu alafu mwisho wa siku akaona hapana, haya magumu nayopitia ni bora tu niweze kwenda kwa mganga.
Yeah, too much. Yametosha.
Yametosha kabisa. Unajua inafikia tu hadi mtu unakata tamaa. Hata kama ingekuwa ni wewe ndugu yangu, lazima
Ni kweli.
Yes.
ukate tamaa. Mungu nimemwabudu mara ngapi? Nimeenda kanisani,
Mara ngapi?
Hamna msaada wowote ule.
hakuna msaada wote, lazima bora niweze kujua jinsi gani ya kujitetea.
Mm. Eh.
Lakini mwisho wa siku hata wana wa Israeli walipofika, walipokuwepo kwa Farao walikata tamaa, lakini Mungu akamuita Musa kwenda kuwaokoa.
Ndio.
Alisikia kilio chao.
Na kawaokoa.
Hii inatufundisha maana, kwa sababu kwa pale tunapopitia magumu, hapo ndipo Mungu anapoanza kutenda.
Mm. Jose, changamoto kwa ufupi, changamoto zipi ambazo katika safari yako ya muziki wa Injili umekutana nazo kwa ufupi tu?
Yes. Ndio. Yaani changamoto hazikosi.
Eh.
Yaani kiujumla changamoto haziwezi kukosa.
Mm.
Unaweza ukaenda hata studio wakati unataka kufanya kazi yako, ukaenda ukakuta watu wamejaa studio, alafu unakuta una mudi ya kufanya kazi, ukajikuta unakata tamaa.
Mm.
Producer anakuambia namba kwanza ukae, unakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Usubiri.
Mm. Unakuta rekodi kwaya nzima.
Yes.
Muda huo hujatia chochote tumboni.
Sasa
Unajua maisha ya studio nishaishi maisha fulani ya studio.
Studio kuna kazi. Yasikie.
unaona?
Ye nafahamu. Unaweza kwenda asubuhi mpaka jioni na wenzako unakuta wanaletewa misosi wananunua. Aidha muda huo hata mfukoni huna chochote kile.
Ndio.
Na wewe umekuja na mudi zako unaambiwa subiri. Kwa hata ile idea ulionayo kichwani huwa inakata ama inapotea.
Inakata kabisa kabisa.
Sasa inanilazimu pia mojawapo, yani nikate tamaa sasa. Aidha naweza hata nikawa nimerekodi nyimbo sizipati kwa wakati.
Mm.
Inanilazimu hata pia mojawapo kukata tamaa. Lakini pia ninamshukuru Mwenyezi Mungu ananitia moyo. Tazama nimekuita kwa ajili ya kunitumikia, vumilia.
Mm.
Yes.
Okay, la mwisho una lipi la kuambia wasikilizaji na watazamaji wanaokufuatilia sasa hivi?
Mimi la kuambia watazamaji wanaonitazama na kunisikiliza, katika maisha usikate tamaa.
Mm. Sawa sawa.
Aidha yoyote aliyopo katika majaribu asivunjike moyo, amwamini Mungu katika yote majaribu anayopitia.
Mm.
Na pia asikose kunifollow, kusubscribe kwenye account yangu, na kwa YouTube unapatikana kwa jina linaloitwa Joseph Ruben.
Mm.
Kazi zangu zipo huko.
Mm.
Video yangu ndio ya kwanza ambayo ukifungua tu na utakutana na kazi yangu inaitwa Joseph Ruben, nimefanya na Enoch Jonas.
Nakutana nayo. Mm.
Nimemshirikisha kwenye video tu.
Mpenzi mtazamaji, hayo ni ndani ya Pinah SM peke yake. Sio kwa wale wa Migombani TV. Migombani TV hawezi wakafanya kitu kama ambacho Pinah SM TV tunafanya.
Ndio.
Mm. Na hayo ni ndani ya kipindi chetu cha Big Time peke yake. Jose, una lipi la mwisho la kutuahidi hapa studio?
Yes. Albamu iko njiani nakuja. Yaani ndani ya huu mwezi tu albamu itakuwepo.
Mm. Mm.
Watazamaji wa muda wote Asikose
Mm.
Lakini pia kuna watu wanatamani kama wameona, wametazama ngoma yako, wamesikia ngoma yako tuseme, na wameona umetambulisha ngoma yako, wanashindwa watakupataje?
kunitafuta. Ndio. Ndio.
Kwa maana unaweza ukawachia contact.
Awali nimejitambulisha. Nimesema ukinitafuta kwa jina la Joseph Ruben kwa YouTube utakutana na hiyo kazi yangu.
Okay. Okay.
Lakini pia kwa mialiko, aidha hata katika ushauri, asikose kunitafuta.
Yes.
Na kama anahitaji kwa mawasiliano, naweza nikamtajia pia na moja wapo.
Wanakupata vipi? Yes. Nafasi ni yako.
Kwa mawasiliano ambayo yanapatikana ni kwa 07 89 42 76 70.
Rudia tena namba yako ya simu.
Ni 0789 42 76 70.
Asante sana. Huyo alikuwa ni Ruben ndani ya studio za Pinah SMTV, lakini tulikuwa live kupitia Pinah SMTV. Cha muhimu kabisa, endelea kumfuatilia ama kufuatilia ngoma zake za gospel. Huyu hapa ni mwimbaji wa gospel kutoka Tarime, Mara, Tanzania. Lakini moja kwa moja usisite kumpa mialiko kama kuna harusi pia unaweza kaimba gospel, si ndio hivyo?
Mimi hata kwenye misiba naimba.
Mpaka
Mradi nifikishe ujumbe wa Mungu watu.
Yes, wanakuambia lengo lake ni kufikisha ujumbe wa Mungu. Kwa mahali popote yupo tayari kwa ajili ya huduma ya Bwana. Asante sana. Tuwe na wakati mwema.
Kinipiga na fimbo ya uchawi Mungu atakupiga na fimbo ya moto. Kinipiga na fimbo ya uchawi Mungu atakupiga na fimbo ya moto. Kinipiga na fimbo ya uchawi Mungu atakupiga na fimbo ya moto. Kinipiga na fimbo ya uchawi Mungu.